Tangu uhuru wake miaka 50 iliyopita, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa na marais wane. Joseph Kasavubu kuanzia 1960 hadi Novemba 24, 1965. Joseph Desire Mobutu kuanzia mwaka 1965 hadi 1997. Laurent Desire Kabila kuanzia 1997 hadi 2001 na Joseph Kabila Kabange kuanzia Januari 2001 hadi hii leo. Kasavubu anasifiwa kwa kuipatia taifa katiba ya kwanza, sarafu yake, pamoja na kuipatia nchi heshima kwa kuwa na misingi ya uadilifu wa kitaifa. Chini ya Mobutu ilianza kwa ustawi wa kiuchumi baada ya kutaka kujitenga kwa Katanga, kabla ya kutumbukia katika utawala wa kidikteta wa chama kimoja na kupitia mapinduzi ya kitamaduni ya Zaire na wizi mkubwa wa rasilimali ya nchi. Mobutu hata hivyo anasifiwa kwa kuliunganisha taifa kuwa moja, kurudisha heshima ya Wazaire na kuimarisha mipaka ya taifa. Kwa msaada wa deni kutoka washirika wa maendeleo pamoja na mapato ya biashara ya madini, Mobutu aliacha alama muhimu za miundombinu nchini humo na kusifiwa hadi hii leo. Miongoni mwa miundombinu hizo ni bwawa la umeme la Inga na huduma zake hadi huko Shaba. Vilevile aliacha deni kubwa kwa taifa. Hapo tena ikawa zamu ya Laurent Desire Kabila, mpiganaji wa msituni kwa muda mrefu. Kiongozi huyo aliyempindua Mobutu alibahatika kwa kupata uungaji mkono wa wananchi wa majimbo yote. Katika kipindi cha mwaka mmoja, wapiganaji wake waliojulikana kama Kadogo, kutokana na idadi kubwa ya vijana, walitembea kwa miguu kuanzia mashariki hadi magharibi ya nchi na kuchukua madaraka. Laurent Desire Kabila anasifiwa kwa kufanikiwa kurudisha utawala wa kisheria bila msaada kutoka nje. Kiongozi huyo alianzisha mfumo wa kujitolea kulifanyia taifa kazi ili kuhakikisha kujitegemea kwa chakula, lakini kwa bahati mbaya zoezi hilo halikudumu baada ya kifo chake. Kufuatia kifo chake Kabila Januari 16, 2001, kijana wake Joseph Kabila Kabange alichukua nafasi yake, na mara tu baada ya kuchukua madaraka, Joseph Kabila alirudisha uhusiano na taasisi za kifedha duniani za Bretton Woods katika lengo la kumaliza deni la nje la DRC. Lakini nchi ilikuwa vitani na hata iligawika katika mapande mane. Lakini kutokana na juhudi za kidiplomasia za Afrika Kusini, Wakongo walikubali kufikia maridhiano huko Sun City na kubaliana mfumo wa kipekee wa kisiasa kuwepo kiongozi mmoja na makamu rais wane. Hapo 2006 uchaguzi huru na wawazi ulifanyika. Joseph Kabila alipata ushindi. Kabila anasifiwa kwa kuliunganisha taifa lilogawika, kuleta amani licha ya ghasia za hapa na pale katika baadhi ya majimbo, kutayarisha uchaguzi huru, wazi na wa kidemokrasia, na hivyo kuhakikisha mabadiliko ya kisiasa nchini humo. Hata hivyo, ushindi wake mkubwa ni kufanikiwa kufikia makubaliano ya maendeleo, kubadilishana rasilimali ya nchi na msaada mkubwa wa China katika kazi kubwa za ujenzi wa miundombinu kote nchini. Hii leo DRC kuanzia mashariki hadi magharibi, kusini hadi kaskazini, kuna miradi mikubwa ya ujenzi. Miji mikubwa kama Kinshasa imebadilika haraka sana kuelekea miundo ya kisasa na kupelekea kurudhika kwa wananchi. Lakini kabla ya kusherehekea miaka 50 ya uhuru, nchi ilitumbukia katika msiba mkubwa wa kuuliwa kwa mtetezi mkuu wa haki za binadamu, rais wa kundi la kutetea wasiokuwa na sauti Voix Sans Voix, Floribert Chebeya. Aliuliwa kikatili na uchunguzi unaendelea. Lakini mauaji haya yameharibu sifa za haki za binadamu za DRC. Bila shaka ni nchi inayobadilika na kuelekea mbele, ikisherekea nusu karne ya uhuru wake.